Ni vipi utaweza kuata maasia? Sawa, nitakuwa sawa namna nini? Au mtu ameshikamana na maasia, ni mudmin, yani ni mtu yeye muhitaji addicted, sio? Sasa yeye ataka kupata Lailatul Qadri na awate yale maasia, lakini kila akikaa humlilia Mola wake, ya Rabbi, nitoe katika hili janga, nitoe katika hili tatizo lolote la kudhulumu, la utesi, la kunyanyasa, la kusengenya, la uzinzi, la kila kosa yeye lile ambalo kwamba aliona ni tatizo kwake yeye humlilia Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amnasue na kosa kama lile, lakini bado yeye sasa wale wakati wa Mtume swalla sallam, masahaba walikija kwa Mtume, Mtume akiwaekea mikono kifuani akiwaombea, likiwaondoka. Hivi sasa ufanye kwa wao wenye kuombea kukuombea kukuwekea mkono kifuani na kuwekea yote miwili. Kwanza bila shaka haikosekani siri kama hini, labda ni sisi tu hatujawaona, lakini wako watu namna hii wanaweza kukuombea. Ikiwa kuna watu waweza kukudhuru kwa mato, hakuna watu waweza kukunufaisha kwa mato. Unajua kuna watu ukimwambia bwana, wakisikia maneno ya wanazuoni kwambia fulani ule bwana ampata nadhara ya mwanachuoni fulani, ah, nyinyi mmezidi. Kikiwa mtu ampata degi kwa kuangaliwa na fulani likamdhuru, au si ndio? Hawezi mtu mwema akakuangalia kwa jito lake akakunufaisha? Jamanini, sote tukubali mtu mbaya aweza akakuangalia na akafanya nini? Akakudhuru, akakutia degi, uchache tu akakutia degi, ukaona tumbo ukukata, sura ufanya dawa ulao, food poison. Hakuna food poison, ni degi hilo baba. Na Mtume alisema alainu haqu. Sasa ito la kudhuru liko la kunufaisha wako mpaka leo wako wakuweza kuwekea mkono wakakusomea, ikafanya nini? Ukayatukia maasia kama namna ulivyokuwa ukiyapenda maasia. Lakini tatizo sasa, je, wewe Mungu atakuonesha watu hao na wewe mwenyewe huwakataa? Wewe mwenyewe huwakataa, Mungu atakuonesha? Sasa ila mimi nitakupa baadhi ya ndia. Katika ndia nzuri za kukusaidia wewe kunasua katika makosa ni kukumbuka ubaya wa lile kosa na ukubwa wa unayemkosea. Ubaya wa lile kosa na ukubwa wa unayemkosea, naye ni Allah jalla jalalu. Ukila ukiliweka ili mimi kwa nini mimi mkosea Mungu? Kwa nini mimi mkalishikilia jambo kama hili? Kwa nini mimi nikapenda kufanya tendo kama hili? Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mimi nitaweza adhabu yake yeye kweli? Mimi nitaweza, nitakwenda kuonana naye vipi? Nitakwenda kumwelezea kitu gani? Nitakwenda kumzungumzia nini? Nitakwenda kumwambia? Nitakusaidia. Kisha jaribu wakati wa lile tukio wewe likikujia kwenye dhamiri, funga macho, kisha taja neno la Mwenyezi Mungu, ismullah, lafdhul jalala, Allah, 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 kwa kuivuta Allah itachoma choma yale mawazo mabaya, huwezi tena kufikiria. Kile ikikujia mawazo mabaya wewe Allah. Kuna wengine ndio Mwenyezi Mungu amenena fa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Saa ingine utapiga a'udhu billahi mpaka unene basi, kwa sababu wewe hujaribu, hupigi ile a'udhu billahi billahi minash shaitani rajim. Ah, mwanadamu bwana, fikra hizi mbaya bwana. Wewe fikra a'udhu billahi kisha uyaeleza hayo hayo, ndio enda ushuka nayo. Lakini ajabu neno la Mwenyezi Mungu hili Allah, hata kama huamini lenyewe Mungu ameliweka ni la kuchoma shetani. Na ndio wewe ukaona sisi sote tunajua Ramadhani mashetani wamefanya nini? Idi hufanywa nini? Kwa nini tukaambiwa siku ya Idi kila saa tunene Allahu Akbar? Wewe unaona umewekewa tu nyimbo, lakini ile manake siku ile mashetani sasa utafuta watu kinguvu. Sasa wale wasonena Allahu Akbar ndo wale lahaya yao ni karatani, lahaya yao ni madukani, lahaya yao leta house, ukwambia wanda mazoezi nini, wameikimbia ile Allahu Akbar kwa sababu siku ile mashetani bana hamu zengea watu. Ni kama wewe upekwe chumba kuna mbu hakuingia mtu.
Wale mbu ndo wa kwanza we kuingia, utakushambulia vipi? Basi sasa kuna watu siku ile wao wenyewe mashetani ndoni, mumeambiwa wafukuzeni. Tuwafukuze kwa nini? Takbira kila saa, Allahu akbar, Allah, mukiwa ndiani, mukiwa sokoni, mukiwa nyumbani, mukiwa barabarani, mukiwa misikitini, Allahu akbar, Allah, kwa sababu Allah na shetani halikubali. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru, bas khalas fa idha hum mubsirun. Ukitaja Mwenyezi Mungu khalas, shetani hakukurubii. Ni yao, shetani hakukurubii kabisa, na nusu hakukurubii kabisa. Kwa hiyo moja lenye kusaidia kuweza wewe kunasuka na yale machafu ni dhikrullah, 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 dhikrullah. Ukitaja sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kubadilishia, badala ya kuona ubaya tu wa uchafu, ukaona na utamu wa kuyawata yale machafu. Wajua kuna watu wajua ubaya wa uchafu, lakini hawajui raha ya kuwata yale machafu. Ndipo pale ule mwanamke alimuuliza Mtume, atazni alhurra, yani muungwana huzini, hela ungilika akilini, muungwana akazini. Manake kwao kitu zinaa na ungwana ni kitu hakikubaliani. Nini? Kule kuwata machafu kwao ni ladha. Naam, tumalizie hapo.